Leo Agosti 20 mwaka 2018, kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, tunayo story kuhusu kesi ya kughushi kibali cha madini ya dola za Kimarekani milioni 8 inayomkabili mfanyabiashara Ndama Shabani Hussein maarufu kama Ndama mtoto wa Ng'ombe kwenye mahakama hii ya Kisutu, ambapo upelelezi wake unasubiriwa kutoka nchini Australia. Haya yameelezwa na wakili wa serikali Elia Atanas mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonde wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili Atanas ameeleza kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika kwa sababu kuna taratibu baina ya nchi mbili, Tanzania na Australia, zinazoendelea ili kukamilisha upelelezi wa kesi hiyo. Hivyo anaomba iahirishwe hadi tarehe nyingine ili kuangalia kama upelelezi utakuwa umekamilika ama la. Hata hivyo, wakili wa utetezi Nashon Nkungu amedai kuwa wanasikitika kwa kuwa upande wa mashtaka hawalipi uzito suala hilo na kwamba upelelezi huo umekuwa haukamiliki tangu mwaka 2017 kesi hiyo ilipofunguliwa. Pia Nkungu ameiomba mahakama kuonya upande wa mashtaka kutekeleza jukumu lake katika kesi hiyo, na ukiona umeshindwa kukamilisha upelelezi huo ambao haufiki kikomo, ufanye kama sheria inavyotaka, uiondoe hati ya mashtaka. Baada ya kusikiliza hoja hizo, hakimu Kasonde amesema hakuna ubishi, suala la upelelezi linahusisha nchi mbili, hivyo anatoa nafasi kwa upande wa mashtaka ambapo anaahirisha kesi hiyo hadi Septemba 21 mwaka 2018. Katika kesi hiyo Ndama anakabiliwa na mashtaka matano ya kughushi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Miongoni mwa mashtaka yanayoendelea kumkabili Ndama, anadai Februari 20 mwaka 2014 Dar es Salaam aligushi nyaraka ya kibali cha kusafirisha madini na sampuli za madini kwa kusudi la kuonyesha kuwa kampuni ya Muru Platinum Tanzania Investment Company Limited iliruhusiwa kusafirisha maboksi manne ya dhahabu yenye kilogramu 207 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 8 kwenda Australia kwa kampuni ya Trade TGL DTYL Limited wakati akijua si kweli. Pia anadaiwa Machi 6 mwaka 2014 Dar es Salaam aligushi kwa kutengeneza hati ya kibali ya Umoja wa Mataifa ofisi ya Dar es Salaam akijaribu kuonyesha kilogramu 207 za dhahabu kutoka nchini Kongo zinatarajiwa kusafirishwa na kampuni ya Muru Platinum Tanzania Investment Company Limited kwenda Australia kwa kampuni ya Trade TJL TDYL Limited na zimesafirishwa bila jinai yoyote wakati akijua si kweli. Ni story kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kaa karibu na sisi kwa story nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.